Makofi mazuri napoketi. Kwa takriban ninawakaribisheni wote ambao mnao nitizama kwa mtandao wetu wa YouTube na Facebook, na nyote ambao mmetutembelea mahali hapa na wale ambao ni wenyeji, nyote mnakaribishwa kwa ajili ya mafundisho yetu ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 9. Ya tarehe 5 mwezi wa 9. We are in the mood of September. Tumeingia katika mwezi wa Septemba. Mwezi huu ni mwezi mwingine mpya ambaye sio mpya kwetu, isipokuwa ni mpya kwa mwili na macho yetu na kufikiria kwetu. Ila siku kama ya jana iliyopita ni sawa na siku kama ya leo, kwa sababu siku zote ni siku za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. All days, siku zote ni siku za nani? Za Mungu. Tumekuwa hapa tukijifundisha kuhusu Biblia na wokovu kwa jumla, na tumekuwa tukijifundisha mambo mengi na tunaendelea kujifundisha. We are still learning, tunazidi kujifundisha, na pia tumekuwa tukijifundisha topic ya Injili ni nini. Tumekuwa tukijifundisha what is the gospel, na tumekuwa tukitamani sana kuweza kuendelea kukula neno la Mungu kulingana na maandiko. Mara nyingi watu huzungumza mambo ambayo walisikia na watu, ama mara nyingi watu hufikiria injili ni kile walisikia na watu. Na hivyo basi hii inafanya injili kuwa ngumu, kwa sababu watu wameshika mambo ambayo walielezwa na watu na sio kile Biblia ilisema. Hivyo basi tumekuwa na wakati mzuri wa kujifundisha ili tujue mahali Biblia imetuweka na sisi tuko upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia kitabu cha Waebrania 1 siku ya Jumapili iliyopita, tukaona Yesu ndiyo Injili. Jesus, he is the gospel. Tukasema Injili ni mtu. Injili sio maneno ambayo watu wanaosema. Bila Yesu Kristo hakuna Injili. Bila Yesu hakuna nini? Injili. Injili ni kuhusu Kristo, yani mtu anaitwa Yesu Kristo. Huyo mtu anayeitwa Yesu Kristo ndiye amefanya Injili iwe Injili. Nje yake hakuna Injili. Na nataka tuanze mahali fulani, kwa sababu tuliona maandiko imezungumza sana kuhusu Injili na imeizungumzia Yesu kama Injili kwa ajili ya sisi kuelewa zaidi. Nataka tumuone Yesu akijifundisha yeye kama Injili. Nataka maandiko itufundishe Yesu kama Injili, yeye mwenyewe akijifundisha kwenye maandiko. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 24. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 24. Kama umefika pale, naweza kunisaidia kusoma. Kitabu cha Luka 24 24. Hebu sikiza vyenye maandiko inavyosema na uweke masikio yako tayari kuweza kusikia na Biblia yako kuweza kusoma na kalamu yako kuweza kuandika. Kitabu cha Luka 24 24. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Huyu ni Yesu anazungumza na watu walioenda kwenye kaburi wakati Yesu alipofufuka. Walipofika kwenye kaburi pale, wakapata yule Yesu aliweza kufufuka na hayumo tena kwenye kaburi. Kumbuka, Yesu alikuwa ni mtu wa kuonekana na hakuwa rohoni, alikuwa mtu wa kuonekana. Alikuwa ni mtu anaonekana na akapigiliwa misumari ya kuonekana na akaweza kuchapa viboko vya kuonekana na akazikwa kaburi la kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haikuwa mambo ya roho, ilikuwa ni hali halisi. Ambia jirani yako, hali halisi. Na wakati alipofufuka Hakufufuka kiroho tu, ila alifufuka, hakufufuka kiroho, ila mwili wake ulifufuka wa kuonekana. Mwili wa kuonekana. Na wale wanafunzi waliokuwa wameenda kumwangalia wakapata alifufuka. Hii si hikaya za Wabunuwasi, ila hii ni asili ya mambo yaliyofanyika wakati mwingi sana uliorudi nyuma kabla hatujazaliwa. Imerekodiwa kwenye historia na maandiko imenena kuhusu mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. So tunapozungumzia kuhusu Yesu, hatuzungumzi kuhusu Yesu ambaye ni roho, ila ni Yesu ambaye ni roho na alibeba mwili. So mtu yeyote ambaye anayefundisha kuhusu Yesu ambaye alikuwa duniani na alikuwa roho na hakuwa na mwili, hiyo ni injili isiyokamilika. Mtu yeyote anayefundisha kuhusu Yesu ambaye ni wa kuonekana bila rohoni, huyo ni yeye pia ni Yesu ambaye asiyekuwa amekamilika. Yesu ambaye amekamilika anayezungumziwa na Biblia ni Yesu ambaye ako 100% man and 100% God. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtu 100%. Ndio maana yake maandiko inasema akaona njaa, akaona kiu na akalala, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuonekana ambaye sio wa rohoni. Halo? Na pia alikuwa ni Yesu wa rohoni ambaye alikuwa ni Yesu wa rohoni pia, mambo ya roho alikuweko 100% kama vile alikuwa mambo ya mwilini 100%. Halo? So tunapozungumza kuhusu Yesu hapa, tunazungumza kuhusu Yesu ambaye aliyekuweko na pia alikufa na akafufuka. Huyu Yesu alipofufuka, kukawa na vijana wawili waliokuwa wanatembea kurudi Emmaus. Na wakasikia Yesu akasikia wakizungumza habari zake, ila hawakuwa wanaelewa. Na Yesu akawakaribia, akawauliza maswali fulani, akawauliza, je, mnazungumzia kitu gani? Ni nini hiyo mnayozungumzia? Na Yesu akawaambia ya kwamba nyinyi msiofahamu, nyinyi ambao hamna maarifa. Maandiko inasema mstari wa 25, akawaambia nyinyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. So manabii katika Agano la Kale walinena habari za Yesu katika hali ya kinabii. Walinena kuhusu habari ya Yesu Kristo kuja kwake, kufa kwake, kuzikwa kwake na vile atakavyofufuka katika Biblia takatifu. Hivyo basi manabii hawakunena kuhusu hali na mali za watu, ila walinena kuhusu Kristo kama Injili. Bwana Yesu asifiwe. So mtu yeyote anayekuambia manabii walizungumza kuhusu vitu vingine, kuotea mtu, kueleza mtu hali yake, kueleza mtu kuhusu dawa yake, kuhusu vitu kama vile hivyo, ndi vitu ambavyo havikuonekana manabii wa Agano la Kale wakizungumza. Ila maandiko inasema, Yesu anasema hapa ya kwamba nyinyi mna mioyo mizito ya kuamini ya kwamba manabii walinena habari zangu kwenye maandiko yao katika Agano la Kale. So ukiendelea pale maandiko inasema ya kwamba akawaambia, enyi msiofahamu, mstari wa 26, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akawakumbusha kwenye swali, je, manabii hawakunena ya kwamba Yesu ilimpasa afe na kuingia katika utakatifu? Kwa hivyo Yesu alikufa kama yanenavyo maandiko, kama vile manabii walivyotabiri katika Agano la Kale.
Amen.
So tunapoendelea na kujifundisha, nataka ujue ya kwamba injili sio injili kama haijanenwa katika Agano la Kale. Injili sio injili kama haijanenwa katika Agano la Kale. Kama manabii wa Agano la Kale hawakutabiri kuhusu nyumba yako, kuhusu ndoa yako, kuhusu mali yako, kuhusu biashara yako, kama hawakunena kuhusu vitu hizo, hivyo basi sio injili kwa sababu hawakuzinena.
Amen.
Ila maandiko inasema walinena kumuhusu Yesu kama injili kuhusu kuteswa na kufufuka kwake kama utukufu utakaofuata. Mstari wa 27. Yesu anasema haya, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akajifundisha kwenye maandiko, yani kile Yesu alitamka kunena, akaingia kitabu cha Mwanzo akajifundisha kwenye maandiko, akaingia katika kitabu cha Kutoka akajifundisha kwenye maandiko, akaingia katika kitabu cha Lawi akaweza kujifundisha kwenye maandiko, akaingia katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati akajifundisha kwenye maandiko, akaingia katika kitabu cha Malakai akajifundisha Zefania, Mika, na akaingia kwenye Yeremia, Ezekieli, na akaingia katika manabii wote akajinena kwenye maandiko. Anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote. Manabii wote, wale waliokuwa manabii wakuu na wale waliokuwa manabii wadogo, wote akawafundisha. Kumbuka Yesu anaonyesha kielelezo ya kwamba mtu hawezi kuelewa mambo ya uungu bila kufundishwa. Halo? Mtu hawezi kuelewa mambo ya uungu mpaka afundishwe ndio apate ufunuo. Anawaambia nyinyi hamuna ufahamu, mulikosa kufahamu, mulikosa kufahamu mambo haya yalinenwa kwenye maandiko. Anapoendelea pale maandiko inasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Maandiko haijasema mambo yaliyohusu mali yao, wake zao na pesa zao, ila alihubiri kuhusu mambo yaliyomhusu yeye Kristo. So injili ni kuhusu Kristo, kutoka kitabu cha Agano la Kale mpaka kitabu cha Agano Jipya. Injili ambayo inayonenwa na watu ni nini ambayo uliyosikia ulipookoka? What do you have? Ni nini ulisikia wakati ulipookoka? Hiyo ni swali kubwa ujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ya kwamba injili Yesu ameanza kujifundisha kwenye maandiko. Unajua alichukua muda gani? Hebu tusikie. Wakakaribia, akawaelezea katika mambo yote, mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. 28, wakakikaribia kile kijiji walichokuwa, wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda naye, alifanya kama anataka kuendelea mbele. Na wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Angalia ndani kuna kukaa nao. Akaingia ndani kukaa nao. 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. 31. Akafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. 32. Wakaambiana, je, mioyo yenu haikuwaka ndani yetu alipokuwa asema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakati maandiko matakatifu inafunuliwa kwako, unasikia kitu ndani yako kina agree, kinakubaliana na maandiko. Anasema walisikia mioyoni mwao kuna waka moto. Wakati walipokuwa wanapata ufunuo, walisikia moto ukiwaka ndani yao. Injili ya kweli unasikia kunyanyuka, unasikia kupiga makofi, unasikia raha wakati injili ya kweli inahubiriwa kwako.
Amen.
Maandiko inasema walisikia mioyo yao ikiwa na furaha, ikiwa na kujazwa. Haleluya.
Amen.
Yesu alinena na wao takriban zaidi ya lisali moja ama masaa mawili wakitembea. Wale wanaofanya uchunguzi wanasema kutoka pale kwenda Emmaus ni safari iliyokuwa inachukua kwa miguu kama masaa mawili. Kwa miguu.
Wakitembea, kwa sababu walikuwa wanaenda na miguu for 2 hours, for 2 hours. Walikuwa wanasema kutoka hapo Google, unajua saa hizo vitu zote ziko katika Google, ni kama safari ya masaa 2.5 ukienda pale masaa 2, masaa 2.5 wakitembea. So Yesu aliwafunulia kuhusu yeye mwenyewe kwenye maandiko kwa masaa wakitembea. Akaingia kwenye kitabu cha Yeremia akamuonyesha mimi ndiyo huyu hapa kwenye maandiko. Akaingia kwenye kitabu cha Isaya akaonyesha mimi ndiyo huyu hapa kwenye maandiko. Akaingia kwenye kitabu cha Ezekiel hivyo hivyo. Vitabu vyote vya Musa hivyo hivyo. Akaingia kwenye Zaburi hivyo hivyo. Akawafundisha kuhusu yeye mwenyewe kwenye maandiko. Sasa kama Yesu alijifundisha kwenye maandiko, wewe ni nani uchukue maandiko uanze kufundisha kuhusu mali, pesa na vitu kama vile? Wewe ni nani? Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba wale ambao wanakimbia kimbia huku na kule, tafadhali tuketi chini na tuweze kusikiza. Na wale ambao mnasikiza mkae hapa, mawazo yenu ikae kwenye kusikiza. So wakasikia kuchomwa mioyo yao. Kuna kitu ambacho kinanieleza hapa. Alipotoa mkate akawapa wakala, wakafunguliwa macho. Kumbuka mkate huu ndio niliwafundisha ya kwamba ndio aliyepewa Ibrahimu na Melkizedeki. Mkate huu ambao mkate ilikuwa ni picha ya Yesu. Alipowapa mkate wakafunguliwa, kwa sababu kile wangeelewa ni vitu vya kuona na sio ufunuo. Ndio ikabidi wapewe mkate. Ametupa mkate. Huyu Yesu alitupa mkate tulipokula naye meza ya mwisho kule. Alikula mkate. Yeye alikuwa anapeana mkate. So yule Yesu inawezekana huyu ndiye Yesu. Wakati walipewa mkate, kwa sababu mkate ulikuwa unaachilia Yesu, wakafunguliwa macho. Kwa sababu divai na mkate ilikuwa ni kivuli cha Yesu. Saa hizi hatuhitaji kula mkate na divai eti tuone Yesu. Tunahitaji kusoma maandiko tupate ufahamu.
Amen.
Eti kila siku ya Jumapili nakuja na soda hapa, tunakula kama mkate wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maandiko imesema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Je, wewe ulikuweko? Haleluya. Wewe ulikuwa katika hiyo? Je, wewe ulikuwa katika meza ya Yesu aliwaambia toeni hii kwa ajili ya ukumbusho wangu? Ulikuweko?
Uh-uh.
Sio wewe uliambiwa uchukue, ni wanafunzi, kwa sababu walikuwa hawaelewi Injili kwa njia ya ufunuo.
Amen.
Sisi tunamuelewa Yesu kwa njia ya ufunuo, sio kwa njia ya vivuli.
Amen.
Wao wa Agano la Kale walinenewa kuhusu Yesu kwa njia ya mkate, kwa njia ya divai, lakini sisi tumepita hiyo. Sisi tunanenewa na Yesu kwa njia ya ufunuo.
Amen.
Sio kila mwezi mimi nawapea mkate na soda. Mkate na soda ni vitu vya kwenda chooni, havina vitu vina na ufunuo wa Yesu. Hazina.
Amen. Amen.
Ni kama vile ulivyokunywa chai na mkate asubuhi. Hiyo haina ufahamu, haina ufunuo wa Yesu. Halo?
Amen.
Hiyo dawa yake ni kupeleka chooni baadaye. Hiyo ni vitu vya mwilini. Hizo zilikuwa ni vivuli za kufundisha wana wa Israeli na wanafunzi wa Yesu kuhusu mwili wa Yesu ambao uliosulubishwa msalabani, ambao uliweza kuzikwa na kufufuka. Hiyo ndiyo mkate wa uzima. Unapoamini ya kwamba Yesu alikufa, unapokea kukula mkate huo kwa njia ya imani.
Amen.
Sio mimi nikupatie mkate hapa, anakuja na mikate na majuisi hapa, anaanza kuwapatia kila mtu akunywe, namwambia toani hii munywe. You are not an Israelite. Wewe si Mwisraeli.
Yes.
Wewe ni mtoto wa imani.
Amen.
Mtoto wa nini? Wa imani.
Imani.
Imani haihitaji matendo ya kuona.
Amen.
Kama wewe unasema unaamini Yesu kwa njia ya imani, usielekeze kwako tena imani yako kwa mkate na juisi. Kwa sababu juisi na mkate hiyo ni kitu ya kuona. Sasa ukiamini hii mkate huo unaokula ndio Yesu na divai unayoikunywa hiyo ndio Yesu, hiyo sio injili. Hiyo ilikuwa ni vivuli vya kusaidia watu waliokuwa hawana macho ya kiroho kuelewa. Maandiko inasema walipokula mkate wakafunguliwa macho. Sasa wewe macho yako haijafungwa, wewe umepata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukitaka nikupe mkate naweza kukupa. Mkitaka mkisema mchungaji, sisi tunataka mikate, tuwe tunakupatia kila siku ya Jumapili, nitawapatia, ila hizo hazina maana yoyote katika maisha ya wokovu.
Amen. Amen.
Umenielewa? Hazina. Dini ndiyo ilileta hiyo. Twaeni hii sakramenti, kila mtu analishwa moja moja, unaenda hivi unaipanua mdomo kama nini, inawekwa ndani, inawekwa ndani, unapewa kila mtu, alafu ikifika kwa ile inaitwa wine, mchungaji peke yake ndiye anakunywa. Mbona hapo kupatia wine pia ukunywe? Halo, inaitwa matendo imafu. Paulo anasema hayo ni matendo mafu. Ilikuwa ni njia ya kufundisha wana wa Israeli na wanafunzi ya kwamba Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima. Tulisoma kitabu cha Yohana 6, akasema ya kwamba yule anilaye mimi, yule akunywaye damu yangu kwa njia ya imani, huyo ndiye mwana wangu kweli kweli.
Amen.
Sio hizi za kuonekana. Hebu tusome hiyo kitabu cha Yohana 6 mstari wa 40. Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 40. Nataka turudie hiyo aya, hata tunaweza soma 50 kwa sababu ya muda. Basi cha tusome 50, 59. Hiyo mwingine utajisomea. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu, maneno ya uzima wa milele. 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia wakisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wamenungunika neno hili, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini na yeye ni nani atakayemsaliti. 65. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. 66. Kwa ajili ya hao wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasimwandame naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, tuende wapi? Tuende na nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. 69. Maandiko inasema, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. 70. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni Shetani?
Amen.
Shetani. 71. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
71. Alinena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye aliyemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Ni maneno gani Yesu alisema hawa wakakasirika? Ni nini iliwafanya mpaka wengine waka withdraw wakatoka? Hebu sikiza maneno gani? 60. Basi watu wengi miongoni sio 60, 50 na 51. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Unafikiri ni kitu kilikuwa ni kirahisi? Anawaambia, mimi ndio mkate, anilaye mimi anaishi. Mimi ndio nimebeba uzima wa milele. Wakati Yesu, nani huyu anatupatia mwili wake tule? Yeah, mwili wake tule. Basi Yesu akawaambia, amina amina nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Usifikiri ilikuwa kitu rahisi. Tunapoamini Yesu Kristo kwa njia ya imani ya kwamba yeye ni Bwana, yeye damu yake ilimwagika kwa njia ya imani, hiyo ndio kukula mwili wa Kristo. Sio ile kutumia soda na mikate ambayo imepikwa hapa duniani.
Amen.
Halo, hiyo kwanza it is an insult to the body of Christ. Si kama Israeli. Israeli ilikuwa imepewa kielelezo ya kutengeneza mkate. Hii ingine ni bofro zimetengenezwa huku Kenya, corrupted companies. Akawaambia kwamba mimi ndiyo mkate, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Si ataenda kupata. Wakati unakula mwili wa Kristo unapata uzima wa milele wakati huo. Haleluya. Anao, si atakaenda kuupata, anao.
Amen.
Ama Biblia yako inasemaje mama? Mama Florence. Yako inasema anaenda kupata ama anao? Maandiko inasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kumbe una uzima wa milele saa hii, na wakati ambapo umelala, kuna watu ambao wamelala kwenye kaburi na wana uzima ndani yao, ndani ya roho zao wana uzima. Wale wamelala kwenye kaburi wataweza kufufuliwa tena kupokea mwili usio wa kufa, lakini sio kupelekwa mbinguni, bali kupewa uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupewa uzima wa milele kwenye miili yao, wapewe mwili usio wa kufa. Anasema kwa maana mimi mwili wangu ni chakula ya kweli. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Wachana na hizo zingine watu wanakula, hizo ni sarakasi. Hiyo sio injili. Chakula cha kweli ni gani? Mwili wa Yesu na nini? Na damu yake. Sio mimi nimeandika, ni maandiko kitabu cha Yohana 6 mstari wa ngapi tunasoma? Wa 55. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu. Kufanya nini? Hukaa. Haendi, anafanya nini? Anakaa. Yeye hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Unafikiri ilikuwa ni maneno manini? Ilikuwa nafanya wanafunzi waanze kutoroka. Haikuwa rahisi kuambia mtu akukule. It was not easy. But it was a revelation terminology. Alikuwa anazungumza kwa njia ya ufunuo ya kwamba ile mikate mmekuwa mkipika, ile mikate mmekuwa mkisherehekea kila siku ya Pentekoste, hiyo mikate mmekuwa mkisherehekea na kunywa divai ni mimi.
Amen.
I am the Passover revealed. Mimi ndiyo Pasaka ambayo imefunuliwa kweli.
Amen.
Nje ya mimi hakuna Pasaka, hakuna Pasaka ya kweli nje ya Yesu.
Amen.
Na hiyo ndiyo Injili. Wachana na hii watu wanaenda kununua huko barabarani. Hata wale wanaopika ni walevi, mnaita ni mwili wa Yesu. Halo watoto wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu tutakuwa na wiki ya Pasaka mwaka ujao kuanzia tarehe 11 17 tutakuwa na wiki ya Pasaka. Hiyo wiki tutakuwa tunafunua ni nini ilifanyika kwenye wiki ya Pasaka,
Amen.
ili watu waweze kuelewa Pasaka maana yake ni nini. Pasaka sio kukula mkate na juice, ni kula mwili wa Yesu. Alipowaambia haya maneno kukaharibika. Sikiza, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, ni kama mababa walivyokula wakafa, bali anilaye mimi, akilaye chakula hicho ataishi milele.
Amen.
Atakaye kula mwili wa Yesu ambao ndio walipewa kama njia ya kuwakumbusha I am the bread. Walipewa wale wanafunzi, walipewa kipande cha mkate baada ya mafundisho ya masaa mawili hawakuelewa.
Amen.
Lakini walipopewa kipande cha mkate, kwa sababu kile wangeelewa ni kitu cha kuona, hawakuwa wameokoka, hawakuwa watu wa rohoni, lakini walipopewa mikate wakaelewa, macho ikafunguka, kumbe yule tumekuwa tukitembea naye barabarani kwa masaa mawili ni nani? Ni Yesu. Halo watoto wa Mungu. So unapokula Yesu kwa njia ya imani, wewe unaishi milele. Na ndio maana yake mimi hupenda watu uishi milele.
Amen.
Napenda kuambia watu unaishi milele. Kwa sababu unaishi milele kwa sababu umekula mkate wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, sikiza. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa. Kila walichokula walikufa. Kila Wanaisraeli walitumia katika wakati wao wa mana, wakala mikate ya kuokwa na divai ya kujitengenezea, walikufa. Lakini unapokula kichwa, unapokula chakula hiki cha Yesu, mwili wake, damu yake, kwa njia ya imani, hautakufa kabisa, unapokea uzima wa milele.
Amen.
Mtakatifu wa Mungu ambaye ameokoka hayuko safari ya kutafuta uzima wa milele, ila ameingia kwenye uzima. Ametolewa kutoka kifoni na mautini na kuingia uzimani.
Amen.
Sema mimi nimeingia kutoka mauti na kuingia uzimani.
Mimi nimeingia kutoka mauti na kuingia.
Hiyo ni sauti ya gani hiyo? Sema mimi nimeingia kutoka mautini
Mimi nimeingia kutoka mauti na kuingia uzimani.
na kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa maana ya yule mkate. Yaani walikuwa Yesu anawakumbusha, I am the bread of life. Mimi ndio mkate wa uzima. Wachana na hizi zingine mkate zilizoharibika. Mimi I am the real bread. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuona Paulo kitabu cha Matendo ya Mitume 20. Tunamuona Paulo pale. Nataka tusome 20:20 Matendo ya Mitume. Naye mtumishi wa Mungu anafundisha kitu hapa. Matendo ya Mitume 20:20. Anasema hivi, nitasoma na uwe na mahali pako pa kuandika. Ninyi wenyewe, acha tusome kuanzia mstari wa 18. 17 vizuri. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Halo, guza jirani yako mwambie wewe ndio mzee wa kanisa wa kesho.
Wewe ndio mzee wa kanisa wa kesho.
Mwambie wewe ndio mzee wa kanisa wa kesho.
Wewe ndio mzee wa kanisa wa kesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wa kanisa walikuweko kutoka kitambo. Wazee walikuweko wakati wa Musa wakachaguliwa. So uzee wa kanisa is a very important office in the church.
Yes.
Kuitwa mzee wa kanisa ndani ya kanisa ni mtu ambaye umepewa heshima na maandiko. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema akawaita Paulo, akawaita wazee wa kanisa, walipofika kwake akawaambia, aliwaita kwake nyumbani, ila akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyanga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. 20. Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia wazee kwa mkutano alioita kwa nyumba yake, anawakumbusha vile yeye alivyoingia Asia na akaanza kufundisha Injili kwa miaka mitatu. How many years? Kwa miaka mingapi? Alikaa Asia akafundisha miaka mitatu, akiingia nyumba kwa nyumba. Hii ninawaambianga tuingie door to door. Akaingia nyumba kwa nyumba, sio kitu ambacho hakiko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Iko kwa Biblia. Akaingia nyumba kwa nyumba, kwa machozi nikawafundisha. Akasema akawahubiria. Kanisa la kweli ni kanisa la mafundisho, si kanisa la kuhubiriwa tu. You need to teach the disciples. You have to equip the disciples. Ni lazima ufundishe watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote aliwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. 21. Nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani watubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. 23.
Isipokuwa Roho Mtakatifu muji kwa muji, muji kwa muji, isipokuwa Roho wa Mtakatifu muji kwa muji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vinaningoja. Huyo ni Roho anamueleza.
Amen.
24. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Sawa? Kwangu kama kumaliza mwendo wangu wa huduma.
Mwendo wangu wa huduma ile niliyopokea kwa Yesu kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo amefundisha kuhusu habari ya Yesu na neema yake kwa miaka mitatu. For 3 years yeye amekuwa akifundisha kuhusu injili ya neema. Nikakueleza, mtu yeyote anayesema injili ya neema ni upotovu unaohubiriwa na watu, ni mtu hajaelewa what is the gospel, injili ni nini. Injili ni kuhusu Kristo ambaye ameneemesha kila mtu. Watu wote duniani walikuwa wameingia kwenye dhambi, hawakufaa mbele za Mungu, ila neema ya Mungu ndiyo inayowaokoa. Injili hiyo akaifundisha kwa miaka mitatu, injili ya neema. Haleluya. So alifundisha injili gani? Ya neema. So sisi ni wahubiri wa injili ya neema. Sasa sikiza 25. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote mliowahubiria wafalme ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. 26. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. Amewaita wazee wa kanisa, anazungumza na wao. Umenielewa? Anawaelezea kuhusu ni nini amekuwa akifanya kwa miaka mitatu. Kama vile mimi niwaite ninapotaka kuondoka, nawaambia nimekuwa hapa na nyinyi miaka mitatu. Sasa mimi naondoka naenda zangu huku, ila sijui ni nini itakaonipata huko. Umenielewa? So hivyo ndivyo alivyowaita na akawaeleza. Alipowaeleza akamwambia, hatia yangu, hatia ya mtu, damu yenu haiko juu yangu, kwa sababu nishamaliza kazi. 27. Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari kusudi lote la Mungu. Yaani hakuweza kupinda pinda injili. Anasema mimi sikuweza kupinda pinda injili, ila niliwafahamisha injili yote kwa ufahamu ili muweze kuipokea. Sema kusudi la Mungu. 28 anawapatia kitu kinaitwa mawaidha. Jitunzeni nafsi yenu na lile kusudi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaekea ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kuilisha kanisa lake Mungu alilonunulia kwa damu yake mwenyewe. Anawaelezea wazee wa kanisa, hii huduma si yenu, hii huduma ni ya Kristo. So nyinyi kazi yenu ni kulisha kanisa kulingana na ile diet amewapatia, ambayo ni neema, ambayo hii kanisa si yenu, hii kanisa si yako, ni Yesu Kristo alijinunulia kwa damu ya nani? Yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnafuta hii aya vile inavyoenda. Sikiza. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe mtainuka watu mkisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie kwao. 31. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Miaka mingapi? Umesikia? Sio mimi nimesema. Kwa miaka mingapi? Mitatu. Mimi nimekaa na nyinyi hapa miezi 8 peke yake, 9. Alikaa na wao miaka mingapi? Mitatu. Akiwafundisha the same gospel I'm preaching to you today. Basi sasa nawawekea katika mikono yangu Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Injili ya neema iko na uwezo wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unasikia life yako imepomoka, katika maisha yako unapitia hali ngumu, kuna mambo unapitia katika vitu vya duniani, maandiko inasema injili ya neema iko na uwezo wa kujenga tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema ya kwamba iko na uwezo wa kujenga, hauhitaji kupata mjenzi mwingine, ila injili ya Kristo iko na uwezo huo wa kukujenga tena.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Mahali unasikia umepomoka katika Ukristo, unajihisi ya kwamba umeenda chini, injili ya Kristo iko na neema ya kukujenga tena. Neema hii iko na kazi yake, sio wewe unajijenga. Haleluya.
Amen.
Ambalo la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Namba 2, Kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. So wakati unapojengwa na injili hii ya Kristo ambayo aliwahubiria kwa masaa mawili akitembea na wao barabarani, wakati unapopata injili hii iko na uwezo wa kukujenga na kukupatia urithi.
Amen.
Injili ingine hazina urithi. Haleluya. Injili hizi zingine unasikia barabarani hazina urithi. Urithi ambazo zinakuhubiria ni kuhusu gari ya duniani, nyumba ya duniani, vitu vya duniani. Ila injili ya neema inakuhubiria kuhusu urithi wa milele ndani ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpatie jirani yako high five, mwambie wewe umepewa urithi wa milele. Mpatie high five tena, mwambie wewe umepewa urithi wa milele katika Kristo Yesu. Sasa sikiza akimalizia hilo. Sikizeni, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. 35. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuwakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Aya hii ndiyo huwa ina watu wengi wanasoma, ila hawasomi hapa juu ilikuwa inazungumzia nani. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Na wale wanasema aya hii sana huwa ni wachungaji, ila hii aya ilikuwa inanena kuhusu watumishi. Ndio walikuwa wanaambiwa ya kwamba katika ndani ya kanisa, katika wanapohubiri Injili, waweze kuangalia wanyonge, waweze kuangalia wale ambao hawana nguvu kwenye kanisa, ambao ni poverty, wako katika ndani ya uchochole, wako katika ndani ya kiwango cha chini. Na ndani ya kanisa hii mwaka ujao tunaanza department ya visiting the poor. Hallelujah. Tunaanza na wale poor ambao wako hapa kanisani. It is our responsibility. Paulo anawaambia nilihubiria wanyonge, jambo la kwanza nikawatunza. Namba 2, ni wale niliokuwa na wao kwa injili nikihubiri nikawalisha. Na mimi sikuhitaji pesa kutoka kwa wazee. Anazungumza na wazee wa kanisa. Unafikiria huyo ni mchungaji angenunuliwa na mtu? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria huyo ni mchungaji angenunuliwa na mtu kweli? Anajifanyia kazi yake, analisha wale wanafanya nao huduma, na wale walio ndani ya kanisa wanyonge anawasaidia.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe ni mnyonge, unasikia ni mnyonge na uko mahali hapa, uko mahali pasawa, tutakuangalia. Haleluya. Yesu atakuangalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio huduma yetu. Kumbuka kama ni wazee pia mimi niko hapo ndani kama kanisa, si ni kanisa nazungumzia? Yeah. So tunapaswa kuanza injili ya kuangalia wanyonge ambao wako miongoni mwetu. Na kama uko pale unaangalia haya mafundisho hapa kanisani, hapa Kilifi, si mahali unafikiria eti ni watu, hapa ni mahali ndani, huku ndani tunayowahitaji, mlete usaidizi hapa kanisani. Tuko na wanyonge kwenye community, kuko na wanyonge. Actually 95% of the members sio wale ambao wako katika hali ya juu, ni wale wako katika hali ile ya kuhitaji msaada. So kama unaweza kuwa na msaada kwa jirani yako hapa mahali popote, unaruhusiwa kusaidia mtu, kwa sababu hiyo ndio huduma Paulo aliifanya. Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Amen.
Aya nyingine itakayotusaidia kuelewa, amesema ya kwamba ninyi mnajua nilisaidia wanyonge. Anasema heri kutoa kuliko kupokea. Hii ndivyo mtumishi anapaswa kuwa. Mtumishi wa Mungu hapaswi kuwa kama yule tulisoma kitabu cha Ezekieli 34, ya kwamba amekula kondoo, haangalii kondoo. Kitabu cha Ezekieli 34 inasema ya kwamba nyinyi mmekula kondoo, hamtaki kuwaponya magonjwa yao, hamtaki kuangalia, hamtaki kuwahubiria Injili, ila nyinyi mnataka kuwakula hao kondoo. Na hapo ndipo unapata bahasha 100 kanisani.
Ya fungu la kumi, sadaka za malimbuko, ya shukrani, sijui ya nini, sadaka nyingi za kulisha mchungaji badala ya mchungaji alishe kondoo. Halo watoto wa Mungu,
Amen.
sitaki nizungumze sana kuhusu hiyo jambo, ila kwa miaka 3 hiyo ndio ilikuwa huduma ya Paulo. Anahubiria watu Kristo na neema yake door to door. Anawalisha wale anafanya kazi na wao. Number 3, anaangalia wanyonge. That it is the ministry of the church. Hiyo ndio huduma ya kanisa. Kumbuka Yesu amewaambia kwamba amewafundisha kuhusu Yesu kutoka Agano la Kale akikuja mpaka Agano Jipya. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya 53. Kitabu cha Isaya 53. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5. Kitabu cha Isaya. Hebu tuangalie nabii mmoja aliyetabiri kuhusu Yesu. Alafu tutakuwa tumebakisha kidogo tuweze kumaliza. Haleluya. Mstari wa 5. Wacha tuanze mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Huyu ni Isaya anatabiri. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na katika mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. 3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichumbuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huyu ni Isaya anatabiri kuhusu habari ya Yesu kwenye kitabu cha Isaya 53. Ananena injili kwa njia ya kinabii. So nabii yeyote ambaye anataka kuinuka kwenye kanisa la mwili wa Kristo ni lazima awe nabii ya kunena injili za Yesu, ya Yesu, na sio injili ya tumbo, injili ya vitu, injili ya kudanganya watu. So Isaya anazungumza ya kwamba Yesu amebeba masikitiko yetu. Sasa tunaenda katika mkondo mwingine. Ni nini ambayo ilikuwa inamaanisha Yesu kusulubishwa msalabani? Maana ya Yesu kusulubishwa na msalabani ilikuwa nini? Maana ya Yesu kuzikwa ilikuwa nini? Na kufufuka kwake kulituletea nini?
Amen.
Hivyo ndivyo tunaenda pole pole. Sasa tushajua injili ni nini. Sasa tumejua ni Kristo kufa, kusulubishwa, kufa na kuzikwa na kufufuka kwake. Sasa ni kwa nini alisulubishwa? Kusulubishwa kulikuwa na maana gani katika unabii? Kuzikwa kwake kulikuwa na maana gani katika unabii? Na kufufuka kwake kulikuwa na maana gani katika unabii? Ndio kuweza kuitwa injili ya neema. Ni kwa nini? Kwa sababu usipoelewa hiyo utakuwa unasema injili ni kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, ila haujui maana yake kamili. Maandiko yanasema wakati Yesu aliweza kusulubishwa pale msalabani, alibeba msalaba, akajitwika huzuni zetu, akajitwika masikitiko yetu, akaweza kuchimbuliwa kwa maovu yetu. Hiyo ilikuwa ni kwako, ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu. So injili ya Kristo inaleta tumaini na sio maini. Inaleta nini? Tumaini na sio nini?
Maini.
Unajua watu wengi injili inaleta maini kwao kwa nyumba, kwa sababu wao wanaangalia pesa iliyoko ndani ya mifuko ya watu. Wanaenda wakipita kwa buchari wananunua maini, wanaenda naye nyumbani. So injili ya kweli haituletei maini nyumbani, ila inatuletea tumaini ndani yake.
Amen.
Na sio tumaini la muda, ni tumaini la milele, kwa sababu maandiko yamesema tunapokea uzima wa milele ndani ya injili ya Kristo, kufa kwake, kula mwili wake kwa njia ya imani.
Amen.
Hello?
Amen.
Are we here?
Yes.
Oh, sikiza sasa.
Kila mmoja ameangukia, amekuja kwa kupigwa kwake sisi tumepona. 6, sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi. 7, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo aliyepelekwa machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele za watakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. 8, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi na walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Haleluya. Yesu Kristo anabaki kuwa injili kwa sababu ni yeye pekee aliyejitolea kubeba mzigo wa dunia mzima, sio mzigo wa wale waliokoka. Haleluya.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako wewe, hebu mpatie high five, mwambie wewe, mwambie wewe, mwambie wewe, mpatie huyo jirani yako high five huyo, mwambie wewe.
Wewe. Wewe. Wewe. Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Muulize, je, uko hapa? Je, uko hapa?
Je, uko hapa?
Haleluya, watoto wa Mungu. So injili ya Kristo inatuletea amani ya milele, inatuletea tumaini ya milele, kwa sababu Mungu amemtoa mwana wake, sio ya kwamba aweze kufilia waliokoka, bali afilie ulimwengu mzima. Ndiyo maanake injili ni Kristo. Nje ya Kristo hakuna injili.
Amen.
Na ndiyo maanake injili ni habari njema, kwa sababu Yesu huyo ndiye alikuja kuweza kuondoa dhambi kwa wanadamu.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Nataka nikupatie aya moja ya mwisho. Tutakuja kuendelea na kitabu cha Isaya 53. Nimekupatia tu ni kwa nini Yesu aliingia kwa vitabu vya manabii akaweza kujizungumzia mwenyewe katika maandiko. Ila sasa nataka tuangalie kitabu changu cha mwisho kwa sasa. Sio kwa nini? Sio kabisa kwa sasa. Inasema ya kwamba ni kwa nini Yesu aliweza kutuletea injili. Injili yake inafanya nini? Kitabu cha Efeso 2 mstari wa 11. Kitabu cha Efeso 2, hii ndio aya yetu ya mwisho kwa leo, alafu tutaweza kuomba na tuelekee nyumbani. Bora tu wewe umeshika kitu.
Amen.
Bora tu ukitoka hapa umeshika kitu. Haleluya. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa. Kitabu cha Waefeso, samahani. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 11. Kitabu cha Waefeso 2:11. Maandiko yanasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika katika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamuna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano na ahadi ile iliyokuwa mlikuwa hamna tumaini na hamuna Mungu duniani. Sisi ambao tulikuwa hatuko ndani ya jamii ya Israeli, maandiko imesema tulikuwa namba 1, hatuna Mungu na hatuna tumaini. Ndio maanake wakati Paulo alifika katika mahali pale Asia, akaweza kuona watu wakiabudu Mungu wasiyemjua. Akawauliza, nilipokuwa hapa nimeona mnaabudu Mungu msiyemjua. Kwa sababu walikuwa wanaabudu Mungu ambaye hawamjui, walikuwa hawana tumaini. So lakini injili ya Kristo ilileta nini? Sikiza. Sikiza. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano na ahadi ile, mlikuwa hamuna tumaini, hamuna Mungu duniani. Yaani walikuwa hawana Mungu na hawana tumaini. That is how we were. We are Gentiles. Before we believed, sisi tulikuwa watu wa mataifa. Tulikuwa hatuna Mungu. Na ndio maanake ukienda kwa Wakikuyu walikuwa wanaamini Mungu wao yuko Kirinyaga kwa Mount Kenya. Ukienda kwa Wameru hivyo hivi. Ukienda kwa Wagiriama Mungu wao walikuwa wanasema yuko wapi? Wewe hujui, huyu Bwana Masha ndiye anaweza kutueleza.
Milimani. Na wewe haujui, nenda kaulize. Kila kabila ilikuwa inajua kuna Mungu, ila walikuwa hawamjui, walikuwa hawana Mungu. Ndio maana yake mpaka India wanaabudu ng'ombe, wanafikiria walikuwa hawana Mungu na hawana tumaini, walikuwa wanaabudu vitu ambavyo havina tumaini kabla Yesu hajaja.
Amen.
Na ndio maana yake Yesu ni injili ya milele kwa kila mtu. Na nini ilifanyika baadaye? Nini ilifanyika baadaye? Lakini sasa ambia jirani, patie jirani yako hapo, mwambie lakini sasa. Mwambie lakini sasa. Mwambie lakini sasa. Aha, katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Amen.
Nyinyi mliokuwa mnaabudu milimani, mlikuwa mnaabudu ng'ombe, mlikuwa mnaabudu vitu ambavyo havina uhai, mlikuwa mnaabudu vitu ambavyo havijulikani. Sasa mmeletwa karibu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ndio maana yake Yesu amekuja kutuonyesha Mungu ni nani. Mungu ni Yesu, ni Mungu amedhihirishwa kwa wanadamu.
Amen.
Wale ambao hawana Mungu, sasa wanamuona Mungu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza. Lakini sasa katika Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu. Sema mimi ni wa karibu sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Mimi ni wa karibu kwa damu ya Yesu.
Mstari wa 14. Kwa maana yeye ndiye amani. Damu ya Yesu imekuleta karibu, na yeye ndiye amekuwa amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akikibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Wayahudi walikuwa wameweka kizuizi ya kwamba Mungu ni wao peke yao, na watu wa mataifa wakitaka kuingia lazima watahiriwe na lazima washike sheria. Hivyo ndivyo ilikuwa katika agano, katika wakati ule wa kitambo. Lakini wakati Yesu alikuja, alibomoa kiambaza kilichokuwa katikati ya Wayahudi. Alipokiondoa akahubiri amani kwao. Haleluya.
Amen.
Tungefuata vile Israeli ilikuwa inafuata, ingelikuwa ya kwamba wanawake hawaongei mahali popote. Wanawake walikuwa hawahesabiwi mahali popote kulingana na dini ya Kiyahudi. Lakini kwa sababu Yesu amekutuletea tumaini, sema tumaini.
Tumaini.
Sema tumaini.
Tumaini.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Ameondoa kwa njia gani? Kwa sadaka ya mafungu ya 10, ama ameondoa ule uadui kwa mwili wake, sio kwa sadaka yako, sio kwa matendo yako, sio kwa maombi yako, sio kwa kufunga kwako. Maandiko inasema aliondoa kile kiambaza, yani uadui ule, kwa njia ya mwili wake. Ndiyo sheria ya amri zitokazo na maagizo. Akaondoa sheria, akaondoa maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafasi yake, akafanya amani. Hakuna Wayahudi tena, hakuna watu wa mataifa, watu wale wanaoamini. Hapa ndipo kanisa likazaliwa. Injili ndio ina uwezo wa kuzaa kanisa. Injili ndio iko na uwezo wa kufanya nini? Hebu nisomee Biblia yako, kitabu cha Efeso 2, mami. Kitabu cha Efeso 2 mstari wa 15. Hiyo ndio hapo ndo tunafanya tamati. Mstari wa 15, kitabu cha Efeso 2:15. Soma.
Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri
Aha. Aha. Aliondoa nini? Sheria ya amri
zilizo katika maagizo,
na maagizo yake. Endelea.
ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya.
Ili afanye hao wawili kuwa nani? Watu wapya ama mtu. Kwa sababu injili ni mtu. Yeye ndiye anatufanya kuwa injili, ndiye anatufanya kuwa mtu mpya ndani yake. Kwa njia gani? Endelea.
Mtu mpya ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili
Alafu aha, akawapatanisha wote wawili
na Mungu Katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu, amani kwenu ninyi
Aha. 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 17. Aha. Mliokuwa mbali. Aha.
na amani kwa wao waliokuwa karibu.
Alafu 18.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Zote Wayahudi na wale waliokuwa wanaitwa mataifa, wote tumepata njia. Ndio maana yake injili ni njia ya uzima. Ambia jirani yako tumepata njia.
Tumepata njia.
Ambia jirani yako tumepata njia.
Tumepata njia.
Ukitafuta watu wanatafuta njia ya kwenda mbinguni, waambie njia tunayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutafuti nini?
Njia.
Maandiko inasema tumefanya nini?
Tumepata njia.
Ukitafuta watu wanatafuta njia ya kupata nguvu ya kipawa cha Roho, waambie nini?
Tumepata njia.
Tumepata njia ya Roho ambayo ni nani? Ukipata watu wanasema wanatafuta njia ya kushukisha kibali cha Mungu, waambie tumefanya nini? Tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho. Tunamkaribia Baba kwa jina nini? Kwa jina gani? Katika Roho. So unabadilishwa na Injili, unawekwa kuwa roho mmoja na Kristo, ndio unamkaribia Baba ambaye ndiye Kristo. Haleluya. Hiyo ndio Injili, hicho ndicho Injili inakupa. That is what gospel gives to you. Malizia mwanangu hapo chini. Alafu
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume wa manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
aha. Mhm. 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 21.
Katika yeye jengo lote
Mhm.
linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Mhm. Wewe ni maskani ya nani?
Ya Mungu katika Roho.
Wewe ni maskani ya nani?
Ya Mungu.
Maskani inamaanishaje? Ah? Maskani. Wakati naambia mtu nenda maskani yangu, unamaanishaje? Mahali pako pa kufanya nini? Pa kukaa, si ndio? So wewe ni maskani ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu anaishi wapi?
Ndani yangu.
Ya? Wewe ndio jengo la nani?
La Mungu.
Jengo la Roho ni nani?
Mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jengo lilikamilika msalabani. Hivyo ndivyo Injili inatufundisha. Na tukakosa tena kuwa watu wa kutapatapa, tukaitwa watakatifu, watu wa nyumba ya Mungu. Tumejengwa kwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Bwana.
Amen.
So you are the house of God.
Amen.
Injili ndio inayokufundisha ya kwamba umeunganishwa pamoja na Kristo. Wewe sio mtu wa kutafuta mahali pa kwenda. Injili ya kweli inakueleza kile Mungu amekupatia. Injili ya kweli inakueleza kile ambapo umepokea kwa Kristo. Injili ya kweli inakufundisha kile Kristo amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Halo.
Amen.
Je, upo? Ha? Upo ama bado umeenda? Simama useme, mimi ni jengo la Kristo.
Mimi ni jengo la
Mimi ni maskani ya Mungu
Mimi ni maskani ya Mungu,
na ndani yake ninaishi.
na ndani yake ninaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi mazuri. Nataka tuweze kuimba wimbo huu alafu tuweze kumaliza ibada zetu za siku ya leo. Nasema, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Ya, mnajua hiyo wimbo? Katika safari
Safari yangu natembea,
Na moja na wewe. Sasa simempata vile inaenda. Eh? Haya, wacha tuanze sasa. Wacha tuanze. Tusimame wote. Go. Yangu wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja safari yangu wokovu wangu wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe kama tuna sikutaka na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu. Baba, tunakupatia shukrani ya asubuhi njema. Umetufundisha kwamba wewe ulibomoa kiambaza, kiambaza cha kukosa tumaini, kiambaza cha kukosa amani, kiambaza cha kushikwa mateka na sheria, kushikwa mateka na vitu vya giza, ukatuondolea msalabani ili tuweze Pata pumziko la ajabu. Asante Yesu Kristo kwa sababu wewe una uwezo. Damu yako iliyonena msalabani na ikaondoa mambo makubwa, inanena sasa. Jambo lolote linadhuru watoto wako, kiambaza cha mateso yoyote ninakiondoa katika jina la Yesu. Chochote ambacho si cha kiungu tunakiondoa katika jina la Yesu. Katika kazi yako iliyomalizika msalabani, umenena baraka, umenena tumaini, na nenea watoto wako baraka. Kiambaza chochote maishani mwao cha kukosa tumaini, cha kukosa fedha, cha kukosa amani, kukosa upendo, kukosa na kubebeshwa mizigo, tunayaweka chini kwa njia ya msalaba wako. Tunasema ni asante Yesu Kristo kwa kutufanya tufanane na wewe. Sisi ni wana wako hakika. Tunasema ni asante kwa baraka zako. Tunasema ni asante kwa neema yako. Injili yako inaishi kutusimamisha mahali ambapo tunasikia kama safari imefika mwisho. Yesu Kristo, tunatembea na wewe, tunatembea na wewe safarini duniani hii, tukiamini tunakubeba duniani, tukiamini tuko ndani yako duniani. Wewe ni Mungu wetu na neema yetu. Chochote ambacho si cha kiungu tunaondoa katika jina la Yesu. We give you glory and honor. Thank you, Father, thank you, our Lord Jesus, for manifesting yourself through scriptures, manifesting yourself through knowledge and revelation. Thank you, Father, for everything. Watoto wako hawa wanaosoma, tunawaombea baraka, tunawaombea neema, wakaweze kuwa watoto wazuri kanisani, wakaweze kuwa watoto wazuri shuleni, manyumbani mwao. Chochote wanakosa ukaweze kuwapatia katika jina la Yesu. Asante Yesu Kristo kwa kuweza kutuconnect na watoto wako ambao tunaweza kushirikiana nao huduma. Jengo hili tulianzisha mahali hapa, tunatangaza kumalizika kwake kwa njia yoyote. Wewe unajua, wewe ukatuconnect tukaweze kumaliza jengo hili, tukaweze kupata vyombo vyote, na ili Yesu Kristo tukaweze kutumikia mahali hapa. Tunawafungua watoto wako ulioweza kuwaweka mikononi mwetu tangu asili, tangu jadi, kuweza kuhudumu mahali hapa. Wakiwa majumbani tunawafungua wakaweze kuja hapa kusikiza injili yako, na ukawalete wahuduma, ukawalete wahuduma katika kanisa hili, ukawalete wengi katika kanisa hili Yesu, wengi wakaweze kulisha neno lako. Wale ambao wamefungika hapa na pale, wanasikia wanakusukumwa kuja hapa, ila wanafungwa. Hiyo kifungo tunakiondoa katika jina la Yesu. Tunawanenea amani, tunawanenea ushindi katika biashara yao, ndoa zao, familia zao, shuleni, njiani, chochote wanachokifanya wamebarikiwa. Na ni katika jina la Yesu tuseme amina. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kabla hatujaketi, niko na matangazo mawili. Nachukua fursa hii kuweza kuwatangazia ya kwamba tarehe 5, tarehe 7 mwezi wa 12, samahani, nataka nirudie kwa sababu kuna matangazo ambayo niko nayo mengi kwa kichwa. Ninataka kuwatangazia kwa imani. Nachukua fursa hii kuwatangazia kwa imani ya kwamba mwaka ujao mwezi wa pili tarehe 7, kama sio 7 ni 6, tutakuwa na